Niwatakie mchezo mwema, mcheze mchezo mzuri, mchezo wa kiungwana, sema sana.
Ukishaharibika mpira tu.
Kipekee nimshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuanzisha ligi hii ya ODO UMMY Cup na ligi ambayo itakuwa na msisimko mkubwa, na tunaamini ya kwamba kupitia ligi hii tutapata kuona vipaji vya vijana wetu. Ni matatizo madogo madogo tu, mchezaji wetu mmoja alipewa kadi nyekundu, lakini tunaamini kwamba mwisho wa mchezo wa kwanza basi tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine, na tuliingia tukiamini kwamba kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tunakubali matokeo, tumeshindwa, lakini kushindwa kwetu leo kunatupa ari ya kwenda kujiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo mwingine unaokuja. Mashabiki wangu naomba waendelee kuwa na subira, michezo bado ipo na tunaamini kwamba kwenye game nyingine tutafanya vizuri na wenyewe watafurahi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wetu wamecheza mpira salama na wametoka wakiwa salama. Lakini pili nimshukuru mbunge wetu wa jimbo la Tanga ambaye ni Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu kwa kutuletea michezo hii. Lakini pili na tatu nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ndo alisema kwamba lazima tuendeleze michezo kwenye ilani yetu ya chama ambayo imesema. Hivyo niseme tu kwamba mimi ushindi kwangu ni kawaida na naamini kwamba mechi zote hizi nitashinda na mimi ndo nitakuwa mshindi wa ligi ya ODO Ummy Ally Mwalimu.
Mchezo mzuri sana leo. Yep, ni maandalizi mazuri ya ODO UMMY Cup. Vijana wanaonyesha hali ya kutaka zawadi za ODO UMMY Cup. Timu zimejipanga, timu zimejiandaa kwa mashindano haya, ndio maana unakuta matokeo yanakuwa sio magoli ambayo tunayatarajia. Wamejipanga wachezaji na benchi ya ufundi vizuri sana. Wajitokeze kwa wingi kwenye viwanja vya michezo. Kesho ni wanacheza Usagara, wajitokeze kwa wingi sana waje kuangalia ODO UMMY Cup.